Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari the Boss Lady. Tajiuliza hawa watu tena wamepatanaje jamani? Lakini maneno yako kwa watu na watu ndo wanaanzisha maneno na ugomvi huu, watu nadhani ndo wanaosababisha upambe moto sana.
Waanzishaga. Kabisa.
Unajua kwenye mitandao ya kijamii iko hivi, inawezekana nyie mlikuwa hamna ugomvi, lakini watu wakawatengenezea ugomvi na wote mkaiva, yani wote mkaanza kujichukia.
Yeah. Kweli. Na mkawaka. Endapo mmoja wapo mkionekana wote ni wadhaifu, lazima mwake. Lazima mwake. Lakini kama unatumia busara kabisa na umeshawasoma watu, kwamba kuna watu ambao huwa wanakuja kutafuta chokochoko, yani wanachonganisha ili ugomvi upatikane.
Unakausha.
Ukishawasoma wale watu wale unatulia kabisa.
Maisha yanaendelea.
Yanaendelea burudani.
Mtu kama Zari hawezi kunyamaza.
Zari ni short temper sana.
Yaani Zari akiona kwamba mimi bwana, watu wengi wanasema mimi bwana, wakina Tanasha wananionea wivu, yule Zari anaamini.
Yeah. Yaani akiambiwa hivyo ni mapema sana.
Watu wengi kama sivyo ambavyo Tanasha bwana, Tanasha zile. Anaona okay, sawa. Haina shida.
Yaani kwa mfano zile kwa Hamisa Mobetto kipindi Zari amefika, wanakuja Hamisa anaposti hata vitu vyake anatangaza, mtu anakuja comment pale, vipi umeshamuona Zari the Boss Lady? Alafu anakausha. Alafu ndo mtu aenda amwambie Zari vipi umeshamuona Hamisa?
Ay, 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 ay.
Eh?
Ay, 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 ay.
Zari.
Hamisa alikuwa ananyamaza, lakini Zari sasa.
Hamisa alikuwa anakaushia, yani Zari sasa.
Uende kwambie TV, Zari vipi?
Vipi umeshamuona?
Umeshaenda kumsalimia Hamisa?
Umeshamuona Hamisa? Hamisa yupo na Mondi. Vipi umeona? Itakuwa ni hatari sana. Bonge la. Yaani kwanza anaweza kachanganyikiwa aandike nini au niingie live au niandike ujumbe mrefu.
Unaiona mbali.
Siwezi, acha niingie live.
Kwanza huyo mtu kwanza anapigwa bloko kwanza pale, sawa?
Dakika hiyo hiyo.
Alafu ndo anajibiwa.
Anakuja kujibiwa, alafu anaingia hata live kuongea. Eti mtu anakuja ni nini vitu vingi.
Sasa Tanasha bwana ameweza tu kuposti hapa picha yake safi kama ambavyo inaonekana safi kabisa kwenye akaunti yake ya Instagram na akuandika chochote tofauti tu hapa ameweka hivi vinini vimiti miti.
Vikop, yani kopa, kalanga ile kopa ya kalanga. Yani mkalanga afu na kopa fulani hivi nini? Maalama ya karata, makamali haya.
Kuna emoji nyingine ndugu yangu mimi sijui bwana.
Ngumu kuzirasi ya kwenye karata ndugu yangu, mara jembe, mkalanga, si unaziona zilivyo.
Okay. Kwa hiyo sio love.
Sio love hizo, mamiti miti maua. Mwarobaini.
Sasa baada ya kuposti hivyo, huyu hapa shabiki akaja akamwambia kwamba Zari kasharudi, mama mwenye nyumba. Alafu akacheka.
Tafuta tu chokozi.
Zari mama Alafu akacheka.
kasharudi, mwenye nyumba. Akacheka sana.
Sasa baada ya kuandika hivyo, kwanza huyu ameshambuliwa sana kwa sababu Wakenya tu wenyewe waga wapendage kuona Kuona Tanasha
Hawapendi yani kumlinganisha na Zari, Tanasha. Tanasha huwa anataka Tanasha abaki kama Tanasha. Zari kila mtu abaki kwenye nafasi yake. Sio unaanza kumweka huku Tanasha, unamweka huku Zari, mara Hamisa, yani hawapendi. Huwa hawapendi hii timu.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba wewe ni senje. Ana maana gani? Wewe ni senje. Kwa sababu kwamba amekuuliza Watanzania mko na kihelehele na Kiswahili chenu kilishaga washinda. Kwa sababu huyu jamaa maandikaji unajua ameandika kwamba kasharudi.
Kasharudi.
Alikosea kwamba kasharudi. Unaona, so anasema kwamba kwani anasema kwamba Tanasha amekuuliza Watanzania mko na kielele sana na Kiswahili kilishawashinda. Kwa sababu kwamba sio karudi ni karudi. Anasema kwamba ai Watanzania bwana, eti Kiswahili sanifu, rudi chuo ukasome tena. Huyu mwingine anasema kwamba wataisoma namba. Kwa sababu kwamba he kitambo sana. Kwa sababu kwamba utajua mwenyewe, sisi hayatuhusu.
Mambo ya Kiswahili.
Manake huyu mambo ya Zari sasa.
Okay.
Ni kwamba utajua mwenyewe Sisi hayatuhusu.
sisi hayatuhusu. Okay.
Kwa sababu kwamba sawa ya wahusu but message delivered.
Da. Imeshafika.
Ili jamani ndio endelee kuwachomesha tu.
Endelea kwa kera.
Kwamba bwana hayawahusu sawa but message delivered. Huyu mwingine akaja akamwambia kwamba nimecheka kwa dharau sana. Kwa sababu kwamba he, lakini sasa unamjua huyo Zari Unamjua?
unayemwongelea? Ushawahi kumuona?
Ushawahi kumuona?
Au ni wale wa mtandaoni tu? Ni Zari online.
Huyu mwingine anasema kwamba he, Zari karudi. Huyo manake huyo anasema kwamba Zari karudi tena.
Kwa maana yake anashangaa.
Yani anashangaa kwa sababu pale hivi yule ameandika kwamba Zari kasharudi mama mwenye Maana yake ni kwamba ameondoka kutoka hapa Bongo
nyumba. Kwa watu walikuwa akarudi tena.
Lakini mimi nilivyomuelewa huyu jamaa, yeye amesemaje? Kwamba Zari kasharudi mama mwenye nyumba.
Nyumba.
Yaani ni kwamba kashatoka hapa Bongo, kasharudi, Kashaenda zake South Africa.
South. South.
Sasa kuna watu hapa ambao wameelewa hivyo na kuna watu ambao wameelewa kwamba Zari katoka tena South Africa Karudi tena Bongo.
South Bongo. Okay.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba mama, maisha yenyewe mbona mafupi, wacha tu arudi yale bata. Kwa sababu kwamba arudi tu asione aibu. Kwa sababu kwamba hiyo ni kawaida, it's nothing new. Kwa sababu kwamba you are so fun. Kuna wengine sasa kwamba nomo bwana, arudi asirudi atajua mwenyewe. Kwa sababu kwamba sasa tukupikie supu ya panti ama kwamba kama kasharudi Tukupikie supu ya panti ama.
tukupikie supu.
Kuna mwenye sasa kwamba unanichoka na hii ngoso bwana, si kwamba sikuradanishi sikuradanishi ndo nini?
Sikuradanishi si sijui ndugu yangu hapa na Kiswahili
kwamba
unanichosha na hii ngoso bwana.
Unanichosha na hii ngoso.
Sikuradanishi.
Anasema sikuradanishi. Kwa sababu kwamba chachisha na Kiswahili baba, usisahau kuconfirm before una comment. Sitaki urudi kwamba sitaki urudie mistake, the same mistake tena. Anasema kwamba chachicha chachicha chachisha chachisha ndo nini?
Si Kiswahili arekebisha wenda.
Ndo rekebisha? Ndo chachisha.
Chachisha.
Chachisha Kiswahili. Kwamba kabla huja comment.
Huja comment.
Kwa sasa kwamba Kenya anasema kwamba Kenya nini? Anasema kwamba msitutaje hovyo na hiyo lugha yenu mlioachiwa na wakoloni. Anasema kwamba Kenya Watanzania msitutaje hovyo na hiyo lugha yenu mlioachiwa na wakoloni. Hivi kwani wakoloni ndio walituachia Kiswahili?
Ya, wakoloni wote ndio tumeachiwa. Ndio mtuachia Kiswahili.
Wakoloni
Si Waarabu. Kiswahili si unajua ni Kiswahili ni Waarabu. Kwa Waarabu ndo kitu anafanya mambo ya biashara, Kiswahili kilienea.
Kwa sasa kwamba tuna lugha yetu ya English, si kama wengine wana nini, wana shurubi hata Kiswahili yao. Ndio nini?
Wana sharabu.
Kwa sasa kwamba English sio lugha yenu. Kwa sasa kwamba at least sisi hatusharabi Kiswahili.
Hapo wanabishana mambo ya lugha tu.
Lakini hapa kitu kikubwa ambacho kinaendelea ni kwamba watu wanamchokonoa Tanasha.
Yaani mtu anakuja tu
mtu kama huyu angekuwa sasa labda amecomment kwa Zari, Lakini simuona Tanasha amenyamaza.
Zari ingekuwa ni hatari sana. Tanasha yupo kimya, yani Tanasha na Hamisa wana kama kitu fulani ambacho kinataka kufanana, masuala ya kujibizana. Mimi nahisi ni kwa sababu wote, lakini na Hamisa Tanasha nani tena Hamisa hajeshi kwa Mondi. Na nini Zari ndo kaishi kwa Mondi sana. Mimi kama mimi labda atakuwa anaambiwa bwana sio unajibizana na watu mtandaoni. Lakini Zari hawezi.
Au wenyewe pia wanajishauri tu.
Kwenda bana unajua kujibizana mtandaoni ndo kitu kinazuka upya. Kwa sometimes na ukimya ni kitu kizuri sana.
Kwa wanajishauri Hamisa si tu tunanyamaza bwana.
Kaa kimya tu. Yaani wanaongea tu wanapita afu. Unajua wanaongea kama la moja, sio kama kesi kutokana na kuongelea ile swala. Wanaongea leo wanakukaushia.
Afu anasema hamna jibu linalouma kama kukaa
kimya. Unaongea afu mtipo kimya. Au unajisikia vibaya kinyama. Usiombe.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.